Yesu Kristo anazaliwa Bethlehemu ya Wayahudi. Mamajusi nao wakapata habari. Hawa mamajusi ni wale wasoma nyota, wale ni wale wanaweza kubashiri ya kwamba kwenye mtaa huu huyu mtoto aliyezaliwa huyu sio wa kawaida. Kwenye familia hii huyu mtoto aliyezaliwa huyu sio wa kawaida. Wabashiri hao wakachungulia katika roho, wakaona Bethlehemu kuna mtoto amezaliwa, na huyu mtoto huyu sio wa kawaida huyu. Mathayo ndio tunaanza kusoma sasa, Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza sasa. Anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Kumbe Bethlehemu alikuwa anatawala mfalme Herode. Hilo eneo lote alikuwa anatawala mfalme Herode. Anasema tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema. Tayari pale palikuwa na ufalme tayari. Huu ni ufalme wa mwilini, na mfalme alikuwepo tayari. Panapokuwa na mfalme, jua kuna majeshi. Panapokuwa na mfalme kuna majeshi, kuna utawala umegawanyika. Lakini mfalme yeye anakuwa yuko juu ya utawala ule wote ambao umegawanyika. Yesu anazaliwa wakati wa Herode ni mfalme anatawala mahali hapo. Na ufalme wa Herode ulikuwa ni ufalme wa mwilini, sio ufalme wa rohoni, ni ufalme wa mwilini. Aliwatawala watu katika mwili. Anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Kilichowafanya wajue ni mfalme ni nini? Ni nyota. Nyota ilijielezea. Nyota ya mtu ndiyo mtu mwenyewe. Nyota ya mtu imebeba hatima ya mtu. Nyota ya mtu imebeba nafasi ya mtu. Tuliiona nyota yake. Kama Yesu ana nyota, nawe una nyota. Tuliiona nyota yake. Yuko wapi yeye mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake, tumekuja kumsujudia. Wanamwambia nani? Wanamwambia Herode. Basi mfalme Herode, aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akaanza kuona mfalme tena. Ina maana mfalme anakuja Wayahudi, mimi je? Mimi ni mfalme wa Wayahudi. Iweje aje mfalme mwingine? Ina maana akuja kunipindua mimi ufalme wangu. Herode akaghadhibika. Akaanza kupanga mbinu na njama za kumuua huyu anajiita huyu ambaye wanasema mfalme wa Wayahudi. Lakini Herode hakujua kwamba ufalme wa huyu sio ufalme wa mwili, ni ufalme wa roho, ufalme wa Mungu. Herode moyo wake ukaghadhibika, na Yerusalemu pia. Ina maana anakuja kupindua kiti changu. Sikubali. Sikubali kabisa. Alichokifanya Herode, Biblia inasema mfalme Herode akaghadhibika. Mstari wa 4 anasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Herode anaanza kuchunguza. Huyu mtoto amezaliwa wapi? Kuna watu wanachunguza. Wanapoona kuna kitu kinataka kizaliwe maishani mwako, kuna watu wanachunguza, wako makini kuchunguza kwenye maisha yako. Watakapoona kuna kitu kinataka kuzaliwa kwenye maisha yako, wakiwahi wakifunge kisizaliwe. Umeelewa? Kuna watu wanachunguza kabisa. Herode anawachunguza, akawaita makuhani na waandishi wa habari, anatafuta kujua mtoto huyu Kristo azaliwa wapi. Leo nataka nikwambie kuna watu juzi majuzi wanachunguza ya kwamba huyu kiburi hiki anakipatia wapi? Huyu mbona kila tukimpiga tunaona bado ana afya? Huyu hizi nguvu za kujilinda anazipatia wapi? Kazi ya kuzimu ni kuchunguza. Unasali wapi mwenzetu siku hizi? Mbona siku hizi hatukuoni kwenye vijiwe vyetu? Siku hizi umeokoka, umetuacha. Wanataka tu utamke, useme mwenyewe. Useme tu siku hizi mimi ni muombaji ndio nimeokoka, ili uanze kukushambulia. Samsoni, Wafilisti wanatafuta asili ya nguvu. Kazi ya watu wabaya ni kutafuta asili ya utajiri wako. Leo tunawapiga upofu kwa jina la Yesu. Mkitafuta asili ya nguvu mtaziona kwa jina la Yesu. Nasema tunawapiga upofu kwa jina la Yesu Kristo.
Namba 5 mstari wa 5 anawatuma mamajusi, nao akamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Aha. Naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, anaongea nao kwa faraga, anawaita pembeni, kikao cha siri hiki kati ya Herode na mamajusi. Hiki ni kikao cha siri, kimebeba ajenda. Mamajusi wanataka kutumwa na Herode. Sasa Herode anawaambia, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Sio tangu alipozaliwa mtoto, kumbe kilichotangulia kwanza ni nyota. Herode alitaka kujua hii nyota imeonekana lini, maana alijua kwamba nyota ilipoonekana ndipo mtoto amezaliwa. Ni maombi yangu nyota yako ionekane kwa jina la Yesu. Nyota yako ionekane kwa jina la Yesu. Nyota yako ikutangulie kila unapokwenda kwa jina la Yesu. Nyota yako iende na wewe kwa jina la Yesu. Nyota yako ikutangulie kila unapokwenda kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, sema amen. Anasema mstari wa 8, akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nyota kumbe inaweza kumtangulia mtu, inaweza kuwatangulia nyota, inaweza kawaongoza watu wema. Umeelewa? Nyota inaweza kawaongoza watu mpaka ulipo. Bwana asifiwe sana. Nyota, ni maombi yangu nyota yako iwaongoze watu wema mpaka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Nyota yako iwaongoze watu wema mpaka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Sasa nyota ilipoonekana, nyota ilielezea kwamba huyu mtoto aliyezaliwa ni nani, ana nafasi ipi, nafasi yake ni ipi, kusudi lake ambalo Mungu ameliweka ndani yake ni lipi. Kusudi la huyu mtoto ni mtawala. Herode analiona kusudi, anataka kumwangamiza mtoto ili kusudi la utawala lisitokee duniani.